Jopo la wataalamu wa uhifadhi pamoja na mazingira wamejifungia ndani ya jengo hili wakiwa katika maandalizi ya kuhudhuria au kushiriki mkutano wa 44 unaojadili mkataba wa UNESCO wa mwaka 1972 ambao unahusu uhifadhi wa maeneo ya urithi wa dunia ikiwemo eneo maarufu ya pori la Selous.
Kati ya maeneo hayo 1121, Tanzania ina maeneo saba ambayo ni eneo la hifadhi ya Ngorongoro, hifadhi ya taifa ya Serengeti, hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro, pori la akiba Selous, michoro ya miambani Kondoa, Mji Mkongwe Zanzibar, magofu ya Kilwa Kisiwani na magofu ya Songo Mnara.
Miongoni mwa mambo mazito ambayo yameonekana kugonga vichwa vya habari ni kuondolewa kwa eneo hili la Selous katika orodha ya maeneo haya.
Wakati tunaiweka Selous kwenye orodha ya urithi wa dunia, habari ya kujenga hilo bwawa ilikuwepo na waliona na wakacomment wakasema, kwa jinsi tunavyoona Selous ilivyokuwa kubwa, hili bwawa haliwezi kuwa na athari. Kwa hiyo sio kwamba walikuwa hawajui, walikuwa wanajua.
Tumeona kwamba hoja ambazo zimetolewa hazina mashiko kwa sababu kwanza hazikuzingatia taratibu zinazotakiwa kufuatwa ili kuiweka nchi au kuweka eneo katika orodha ya maeneo ambayo yanapaswa kuondolewa katika orodha ya maeneo ya vivutio vilivyoko kwenye urithi wa dunia. Lakini pili, hata masuala yaliyoibuliwa kimsingi ni masuala ambayo yanaelezeka na hakuna taarifa za kitaalamu ambazo UNESCO wamezikusanya na kujithibitishia kwamba ujenzi wa bwawa na miradi mingine inayoendelea pembezoni mwa Selous itakuwa na athari kwa nchi yetu.
Hatujaona hizi takwimu ambazo za ukiziweza kuzipanga kitaalamu zitaonesha kwamba pori kweli limepoteza hadhi yake. Hesabu zinaonesha ni kama 1.8%. Sasa mtu anajiuliza 1.8% ya hekta milioni 5 inawezaje kusababisha madhara katika eneo lote hili? Maana ya pori kupoteza hadhi ni kupoteza vile vigezo ambavyo kwa mara ya kwanza vilifanya pori likaingizwa katika orodha ya urithi wa dunia. Kwa hiyo hoja iliyopo, je, hiyo mifumo na hizo sifa kwa wingi na ukubwa wake zimeisha kiasi kwamba dunia inasema ili eneo halifai?
Tunawajibika kuhakikisha taratibu zote zinafuatwa na kuhakikisha kwamba sisi kama nchi tunatekeleza kile ambacho tunatakiwa kutekeleza, na pale UNESCO inapokwenda kinyume na hilo pia tunalifanyia kazi. Katika swala hili kama mlivyokwisha kusikia ni kwamba mpango huo upo, lakini sasa jinsi ulivyofanyika hata na sisi kama tume hatukuridhika, na kwa pamoja ndio mmeona tunajenga hizo hoja za kupinga wazo hilo.
Nikiripoti kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.